Simika padri kiongozi wa parokia hii teule.
Mheshimiwa na mpendwa sana Padre Ladislaus Maliti, kwa heshima kubwa na matumaini makubwa kwako, ninakutaja, ninakuteua na ninakusimika rasmi kuanzia leo kuwa padri kiongozi wa familia ya Mungu iliyopo katika parokia hii teule ya Kupaa Bwana Mbinguni hapa Kimashuku. Ujitahidi daima kwa uwezo wako wote kuihudumia familia hii ya Mungu uliokabidhiwa kwa moyo uliojaa wema, huruma, unyenyekevu, busara, sadaka na upendo wa kichungaji. Mchungaji mwema hutoa uhai wake kwa ajili ya kondoo zake. Ufuate daima mfano bora na safi wa Bwana wetu Yesu Kristo, ambaye hakuja kutumikiwa bali kutumikia. Na baraka yake Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu ikushukie na kukaa nawe daima. Ibada hii fupi ya kusimikwa kwa Padre Ladislaus Maliti kuwa padri kiongozi wa parokia hii teule ya Kupaa Bwana Mbinguni hapa Kimashuku imefanywa leo na askofu wa jimbo tarehe 17 mwezi Juni mwaka wa Bwana wa 2023. Naomba tumpongeze. Kwa hiyo huyu ndiye baba yenu kiongozi kuanzia tangu sasa. Na huyu ni wa kudumu, haendi tena Ntirini. Huyu ni wa hapa tu. Akienda Ntirini ni kwenda kusalimia au kusaidia, lakini si kwa habari tena ile ya kwenda siku moja kwa wiki kwamba kule ni kwenu. Kule sio kwenu tena, kuna wengine. Padri wenu ni huyu hapa. Na hapa Baba Maliti, tunashukuru kwamba wewe umekuja ni mpya. Hapa kumekuwa kuna smako ya mapadri wanaovutwa tu kwenda kule Ntirini. Sasa tumekata ile smako. Yaani wakipangwa hapa, barua inaandikwa na askofu, paroko wa parokia ya Watakatifu Petro na Paulo Ntirini, lakini kwa kweli analeta gari hapa, anageukia hapa na anakaa hapa hapa. Kule anakwenda kama kigangoni. Sasa kwa bahati nzuri wewe ni mpya, wale wote waliokuwa na hiyo sumako wametoka. Kwako ni hapa. Kwako ni hapa. Na ukae na watu wako na wale wakae kule. Tunapenda pia kumkaribisha Padre Gabriel. Naomba uje Gabriel. Huyu nimemweka hapa kwa muda wa miezi 4 au 5. Huyu bado ni mwanafunzi anayesoma kule Misri, lakini sasa ni wakati wa likizo, akasema kule hakuna mahali pa kukaa, kule ni Kiarabu tu, kwa hiyo ataendaje parukiani? Kwa hiyo sasa tukamwambia si ujifunze Kiarabu huko wakati wa likizo. Eti akasema hicho Kiarabu anachokizungumza sio cha shuleni. Kwa hiyo akaja likizo. Sasa amekuja likizo, mimi nilikuwa napenda hata akija huku, maana nimemwambia si kawaida watu wakishaenda ng'ambo wanakaa huku wanamaliza masomo, yeye anarudi. Nilikuwa nataka akirudi kwa kweli abaki huku huku. Lakini kitu cha pekee nikiwa kule Ujerumani, huyo anasomeshwa na Wajerumani, akaniambia Gabriel anafanya vizuri sana kuliko wanafunzi wengine wote wa Tanzania. Akasema yani mbona amekaa kaa tu ananisumbua sana kule jimboni. Ana akili. Wakasema sana.
Wengine wanarudi, basi kasema akae hapa alafu utarudi. Kufanya vizuri utarudi, usipofanya vizuri unabaki hapa hapa. Kwa hiyo tunawapongeza, hongereni sana.